Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu kwenye grupu, nataka kushare na nyie kitu kizuri sana. Mimi nilikuwa naumwa sana miguu na magoti sana, imeumwa bila kiasi, na nilikuwa natumia painkiller, lakini still nilikuwa naumwa sana, na kwa hata mara nyingine kwenda kama nikitaka kufanya riadha siwezi, kupanda ngazi siwezi, magoti sana naniuma bila kiasi na miguu then. Lakini alhamdulillah rabbil alamin, nimepata dawa na mimi nashare na nyie, na mie hii dawa nimetumia mimi mwenyewe na alhamdulillah rabbil alamin nimefeel imeniponesha na alhamdulillah nimehisi furaha ndani ya roho yangu. Unachukua, kila mtu anajua mumunye ile kama kusa refu ile mumunye, then unaichukua ile unakata kipande kidogo, si kidogo si kikubwa, kiasi, let's say kama unavyotaka kupika, unakata zile round round zile unakata kupika kidogo, zifanye ziwe nene, iwe kama round mbili hivi, iwe kidogo kama mtu unaweza ukatumia gilasi moja ukanywa, lakini ile gilasi uzito wako ikawa kama umekunywa ile nini cocktail, ile size ya cocktail unapokunywa ile si nyepesi wala sio nzito sana, medium ile. Unachukua basi vipande vyako viwili vya mumunye unavikosha vizuri bila kutoa maganda, unakatakata na tafuta kidogo ile kwa kidogo hayana makokwa makubwa ndani, kokwa zake za kiasi unaukosha, alafu unakatakata, unatia kwenye blender, unasaga na unatia gilasi ya maji kama vile nusu gilasi au gilasi moja ndogo hivi ya maji, unasaga, alafu tena unaisaga sana, alafu unaichuja vizuri, alafu unapata kama one glass hivi, si kubwa sana glasi wala si ndogo, medium ya kiasi yani. Unakunywa ile, ukisha kuisaga unakunywa. Subhanallah taala. Ama hii fruit, hii vegetable hii ni kitu cha kweli ya miguu, kwa sababu mimi nilipokuwa naumwa na nimekunywa glasi moja ile siku ile ile usiku nimekunywa hivi, nimejiona alhamdulillah, asubuhi nimeamka sijakuwa ile kama inahisi miguu inaniuma kama hivi mwanzo ilikuwa nakuwa, alhamdulillah rabbil alamin, amenipona. Nikanywa siku ya pili pia asubuhi na nikanywa usiku wake, nikanywa siku ya tatu pia asubuhi na nikanywa usiku wake, basi nikastop. Leo ya nne sijanywa, na lakini alhamdulillah rabbil alamin sijahisi maumivu ya miguu. Kila anaumwa miguu afanye dawa hii, asile mapenkila wala. Na nasikia huyu mtu aliokuwa imemfika na ndo akajua hii mume wake ni dokta, akampa hii dawa. Alikuwa aende kwa operation wa magoti, anasema sasa hivi sijenda, nilikuwa na appointment nimecancel, na sasa hivi miaka haumwi, alhamdulillah rabbil.